Wananchi wilayani Kasulu wameshauriwa kutunza mazao wanayovuna ili kuweza kukabiliana na uhaba wa chakula na njaa inayoweza kujitokeza. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma, Kanali Isaac Mwakisu, katika kikao cha robo ya tatu cha baraza la madiwani, ambapo ametoa angalizo ilokisha kuagiza madiwani wilayani Kasulu kupeleka ujumbe kwa wananchi ili kuwapa elimu ya namna ya kutunza mazao na si kuuza hovyo.
Tunapoongelea usalama wa chakula, tuna maana wingi wa chakula, upatikanaji, lakini na ubora wa kile chakula kinachozalishwa kwenda kuliwa na watu, ndio usalama wa chakula. Kwa mwaka huu, bahati nzuri sana au mbaya sana, baadhi ya maeneo yamekosa mvua na baadhi ya maeneo yamepata mvua. Kwa bahati nzuri sana, maeneo yetu ya mkoa wa Kigoma yamepata mvua, na ukienda ukanda wa mkoa wa Kagera umepata mvua, na ndiko tunakotegemea chakula kingi kitatoka kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu wengine ili waweze kusustain. Ukienda Shinyanga, ukienda sijui Singida, unakwenda Mwanza, unaenda Musoma, hakuna mvua na hakuna chakula, mahindi yote yameungua. Sasa nimelileta hili kuwapa tahadhari. Mungu sisi ametupa upendeleo wa pekee yake, ametupa mvua na sisi tuna ardhi kubwa ambayo kila kitu kinaota kwetu. Tumelima mazao ya kila aina, na ukiangalia zao la mahindi, mahindi yamekubali vizuri, lakini inanisikitisha ninavyoona trend ya watu uuzaji wa mahindi, lakini bado wananchi wanaenda mashambani wanapukuchua mahindi, ikitokea ka upepo hapo hapo wanaanika ili waende wakayauze. Ndugu zangu, sisi ni viongozi. Mwananchi akishalima, ni kweli ni haki yake kuuza kitu anachokitaka na sehemu yoyote. Sheria na maelekezo ya viongozi wetu inawaruhusu, lakini niwaombe, mimi kama mkuu wa wilaya na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, ninaona viashiria tunakoelekea kuingia kwenye wimbi kubwa sana la njaa kama tutaendelea kuuza kama namna hii. Sasa kutumia forum hii niwaombe watangazie wananchi wetu wasipaparike. Najua kuna shida ya hela, najua maisha ni magumu, lakini wawe na kiasi. Hata Biblia inasema uwe na kiasi, sio? Naamini hata misafu mingine imeandika hivyo. Tuwe na kiasi. Ni wajibu wangu mimi kama kiongozi wa serikali katika eneo hili kuwashauri na kuwapa tahadhari tunakoelekea juu ya usalama wa chakula katika wilaya yetu. Ninawaomba tuambie watu wetu tuwe na kiasi. Lakini hata kama ukitaka kuuza mazao yako, kwa nini ukurupuke saizi wakati unavuna, wakati unajua wakati kipindi hichi kuna matapeli ambao wanakuja kwa ajili ya kulalia wananchi? Tulia na mazao yako. Kama na gunia zako kadhaa, sema mimi nimepata njera zangu gunia 10, haya gunia 5 hizi naziweka, 3 za chakula, hizi hapa pengine niuze sasa hivi nina shida shida kidogo, lakini hizi za kuuza kwa muda mrefu niziuze kwa baadaye wakati una hela. Si utapata hela zaidi kama ambao walifaidi wengine kwa kipindi kilichopita, wanauza bakuli moja 5,000, gunia zima walikuwa wanapata shilingi ngapi?
Hayo ya njaa hayo, wakulima hawa tutaongea nao, ingawa nao wana shida na pesa na wanaopata adha ni wao. Tutajaribu kuongea nao tuone kwamba na mwaka huu hamna ubishi, mvua zimenyesha mkoa wa Kigoma. Na juzi mimi nilitoka Dodoma, tunakutana na masamitela yote yamebeba mahindi, na ndio kwanza mwezi wa tano. Je, ikifikia mwezi wa sita kama unavyosema, tusishangae tunanunua bakuli la mahindi shilingi 10,000 tusipokuwa makini sana. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mikutano huko, waheshimiwa madiwani, tuwaeleze pamoja, pesa zinahitajika, lakini kumbuka kuweka akiba. Umelima mwenyewe sawa, lakini kama utajali pesa na wafanyabiashara, jinsi mazao yanavyopanda ndio wanavyokuja.
Tutabaki hatuna akiba, baadaye tunapata njaa. Mkuu wa wilaya amesema tukienda kuomba chakula cha hisani atasema hamna, mvua inanyesha, rutuba ipo, mbolea inakuja, mnakosaje chakula? Kwa hiyo tuyachukue, tuyafanyie kazi.